Cha interview na wasanii kinapeperushwa. Jiunge nasi sasa kwenye www.umojaradio.nl.
www.umojaradio.nl.
Lipo jibu katika maombi, lipo jibu wewe omba, lipo jibu katika maombi, lipo jibu wewe omba. Nasema tena omba, nasema tena omba, nasema tena omba, jibu lako lipo katika maombi. Nasema tena omba, nasema tena omba, nasema tena omba, jibu lako lipo katika maombi. Oh, sitaacha, sitachoka, sitachoka, oh, sitaacha, sitachoka, sitachoka, oh, sitaacha, sitaacha, sitachoka, oh, sitaacha, sitachoka, sitaacha. Danieli kwenye tundu la simba hakuacha wala hakuchoka kuomba. Danieli kwenye tundu la simba hakuacha wala hakuchoka kuomba. Nasema tena omba, nasema tena omba, nasema tena omba, jibu lako lipo katika maombi. Nasema tena omba, nasema tena omba, nasema tena omba, jibu lako lipo katika maombi. Oh, Kwenye mateso.
www.umojaradio.nl nl nl. Kipindi cha interview na wasanii kinapeperushwa. Jiunge nasi sasa kwenye www.umojaradio.nl nl nl.
Asante sana wapenda wasikilizaji wa UmojaRadio popote pale mlipo. Ndani ya studio ni Emmanuel Clovis pamoja na mwenzangu pale.
Imani Mchimbwa
Basi bwana Imani, najua tunaruka moja kwa moja tena kwa msanii mwingine wa pili ambaye ndo msanii wa mwisho tena kwa siku ya leo, ni kutoka pale DRC Congo, kwa mjomba Joseph Kabila.
kwa mjomba Joseph Kabila.
Basi tumkaribishe moja kwa moja bwana Abema, karibu tena mara ya pili kwenye studio za Radio Moja.
Asante sana.
Asante sana, asante sana. Najua bwana unaongelea kutoka Kongo, kwa wale ambao wakujui labda kidogo tu jitambulishe tu kwa ufupi ili wajue tunaongea na nani tena.
Naitwa Musa Abema Charles maarufu kama Charles vile. Kwa sasa hivi naongelea nikiwa DRC Congo, Uvira, katika jimbo la Sud Kivu.
Ndiyo.
Asante sana, naamini kwamba umetuima mikeke huko mikebuka.
Yeah.
Asante sana bwana Abema, najua kwa wale wengine hawajui labda niwaambie kidogo, Abema ni mchezaji au mcheza filamu kabisa mahiri hapo Kongo. Kwa wale watu ambao hawamjui, basi mambo mengi yako kwenye YouTube, utaona movie zake, au sio movie lakini short film, kitu kama hicho. Basi bwana Abema, karibu tena. Najua hatutaenda kukuuliza mambo mengi kuhusu ulianzaje usanii, hayo tulishamaliza, lakini hebu tuambie kwanza, wewe kama vile mmiliki wa kampuni gani na kampuni yako inajihusisha na mambo gani? Hebu tuambie kwa ufupi kwa wasikilizaji pia wale ambao ni wampya hawajakujua vizuri sana. Karibu.
Vizuri sana. Kama nilivyosema, jina langu Musa Abema Charles. Mimi ni kiongozi wa kundi ambalo linaitwa TNT Cinema Group, kundi ambalo nimeanza nalo maigizo toka 2011 na sasa hivi namiliki kampuni ambayo ya production video ambayo inaitwa kwa jina la AC Company, ikibeba jina la familia yangu na jina langu maarufu Abema Charles Company Limited, ambayo ni kampuni ambayo itafanya production, yani aina yoyote ile ya production ya video hapa tarafani kwetu Uvira.
Ndiyo.
Yani ni kwa ajili ya video aina yoyote ile.
Ukisema kwa ajili ya video kwa aina yoyote, inamaanisha kwamba sio tu kwenye kampuni yako, lakini ni tuseme kama mtu mwingine anahitaji kufanya video, anaweza kuja kwenye kampuni yako mkafanya makubaliano, alafu ukamfanyia video au kumshutia video au kuedit video kwa ajili yako.
Hiyo kabisa, na ndio plani ya kazi ambayo tuko nayo, sio kwa mimi tu ambaye nafanya movie, ila ni kwa ajili ya kama wengine anahitaji kufanya video ya kisasa. Unajua tunatakiwa kubadilika, ndio maana kidogo nimependa kufanya kitu kama hicho, sio kwangu tu, ila kwa Kongo nzima.
Asante sana, asante sana. Basi vizuri sana. Najua kuna mambo mengi ambayo yamejitokeza bwana Abema, kuna mambo mengi ambayo yamejitokeza kwenye vikao mliofanya hivi wakati wa mwisho. Hebu tukienda kuambia tuambie kila kitu, tutakuwa kama vile tunakuambia tuseme story nzima. Lakini tukiangalia kwenye maneno ambayo manufaa zaidi sana ni kuhusu kampuni yako ilikumbana na kampuni zingine mkakaa pamoja. Hebu tuambie kitu gani ambacho mmeongea ndani.
Big up sana. Nikwambia kwamba tulikuwa na kikao na staff nzima ya AC Company.
Ndiyo.
Sikufanya kikao na kampuni zingine, bali nilifanya kikao na staff nzima ambayo pengine inayotarajiwa kutumika na mimi. Unajua kuna watu ambao pengine watakuwa wameajiriwa kwenye kampuni, na ndio wale watu ambao nimekaa nao, tumejadiliana nao nini tufanye ili tufikie malengo.
Asante sana. Na mkakaa chini ni kweli na kampuni yako, afu
Mkafikiria malengo.
mkafikiria malengo. Hebu tuambie kidogo kwa malengo ambayo mmefikiria.
Vizuri sana. Lengo letu ambalo la kwanza ambalo kidogo tumejadiliana ni kutaka kusema kwamba tunataka tubadilishe sanaa ya nyumbani sasa kuwa sanaa ambayo itaheshimika ulimwenguni pote, kwa sababu tunatakiwa tumeoja tukujua kwamba sanaa bado inachukuliwa kama game, kama mchezo. Sasa sisi moja ya kitu ambacho tumeandika kwenye karatasi ni kwamba sasa tubadilishe kazi, sanaa sasa hivi au movie hapa nyumbani, muziki iwe kama vile kazi, ajira.
Ndiyo.
Hilo ni la kwanza.
Ndio.
Ya na pili, tumetaka kuleta utofauti wa video za zamani za hapa tarafani kwetu na za sasa.
Mhm.
Tunachukua bado tunabakia katika ule muundo wa zamani wa video ambao kidogo ziko na ufeki wake, lakini sisi tumekuja kubadilisha ile skendo ya video za zamani iwe katika quality ya video za sasa, kama wenzetu wanavyofanya Bongo Movie, sehemu nyingine East Africa yote nzima wanajikuta wanafanya video ambazo ziko tofauti na zetu.
Mhm.
Kwa nini sisi tusifanye kama wao?
Mhm.
Hili lengo letu la tatu. La pili na la tatu ni kutaka kuunganisha wasanii wa nyumbani, ili siku zinazokuja kwa matarajio yetu waanze kupata nusu ya elimu kwa wale ambao pengine walielimishwa toka zamani, maana ya sanaa ni nini, tunatakiwa tufanye nini, tuanze kupata muda wa kuleta hata walimu nje wanakuja kutufunza sanaa hapa Kongo.
Ndio. Mm. Asante sana.
Sasa walimu hao watakuwa wanatoka nchi za nje, aidha mnafikiria humo humo?
Ya ndio mikakati ambayo tuko nayo sasa hivi ya kutafuta watu, tutaweza kutoa watu ambao pengine tutakubaliana nao wakuja kwanza kupana elimu hapa tarafani kwetu kwa niaba ya AC Company.
Na tuseme kwamba hayo mambo, aidha tuseme pesa ambazo labda walimu hao watalipwa zitakuwa zinatolewa, aidha zitakuwa zinatoka kwenye kampuni hiyo hiyo ya AC Company.
Nasemaje, sijakupata vizuri.
Yani nilikuwa napenda kuuliza kwamba kwa sababu ikiwa la tuseme kwa mfano unatoa mwalimu Tanzania anakuja kufunza watu sanaa, lazima labda atapenda sabuni. Sasa sabuni hiyo ataitoa wapi? AC Company ndio inafanya hivyo, itakuwa inafanya hivyo, aidha mnasema kwamba hapana, tutakuwa tunaelewana tu namna gani, aidha tutapata tu zitatoka fasi fulani sijui.
Ya, ni kama vile tunakuwa sisi kama kampuni tunakuwa na watu ambao tutawatembelea na tutawajulisha nini tunachokitaka. Wanapokuwa makubaliano sasa ndio tunakubaliana nao. Unajua sisi hatujakuwa na uwezo wa kulipa watu kutoka nje, na hiyo ni project yetu ambayo tumeiweka kila sasa hivi.
Yeah.
Ni baada ya sisi kuanza kazi, baada ya kazi kuendelea ndipo tutafikia hayo malengo. Hiyo ni lengo moja mojawapo ambalo tuliongelea kwenye kikao.
Mhm.
Vizuri sana.
Lakini tukiingilia kwanza, tukiangalia malengo yenyewe bado tujaingia ndani kwenye malengo. Haoni kama malengo haya vipi, unaaminia kwamba utayafaulu kampuni yako wewe binafsi au si malengo ya kuweka na kampuni zingine ambazo pia zinafanya movie humo ndani ya Kongo, alafu mkae pamoja, lakini nimesikia umeweka kampuni yako mwenyewe. Mnaaminia kweli kwa kampuni yako binafsi utaweza?
Labda sitaki kudanganya chochote, ni kwamba hapa nyumbani idea ya kuwa na kampuni wala kuwa makampuni za movie huwa hazipo, na ndio maana tunazidi kubaki nyuma sana.
Mhm. Ndiyo.
Ukizingatia katika historia ya industry ya movie hapa nyumbani, AC Cup atakuwa ni moja kati ya kampuni za kwanza hapa nyumbani. Na lazima utafanya kwanza na tutafanya collab na kampuni zingine pengine za nje ambazo tutaungana nazo, na wale ambao pengine watajisikia kwa wanaweza kudhaminia kazi hiyo, ambao tutajadiliana kuongea nao, ikifanikisha mpango huo utakwenda.
Mhm.
Lakini ni mpango ambao pengine tumeweza kutakuwa na muda kidogo, ila sio sasa hivi kama nilivyosema.
Lakini sasa okay, asante sana. Na kuhusu pointi nyingine ambayo labda itabidi niulize kidogo ni kuhusu pointi ya nilisoma kabisa kwenye matokeo ya mkutano kwa ufupi ufupi, alafu nilipata kuona kwamba kuna nafasi mkaweka vitu wazi kwamba tuseme mna lengo pia la kuanza kulipa wasanii. Alafu nikasoma tena kuendelea ikanionyesha kwamba lengo hili ni kulipa wasanii baada kama kunatoka mafanikio. Sasa ingawa kama kwa mfano msanii anafanya kazi anajua kwamba atalipwa baada ya mafanikio, yani tuseme kwamba hakuna mauzo yoyote ambayo yametokea, msanii huyo atalipwaje au itakuwaje? Mtakubaliana aje na msanii huyo ambaye anajua anahitaji cha kwake?
Vizuri sana. Unajua kwanza sana ya nyumbani hapa kidogo haijawa na mauzo kusema kwamba msanii anatakiwa kuanza kulipwa.
Mhm.
Na ndio maana sisi tumekaa chini na kutafakari tutafikiaje malengo yetu mpaka msanii afikie aanze kupata angalau ya sabuni. Kwa sababu tunakuwa tunajikuta mtu anafanya movie 9, movie 10 hapo nyumbani, lakini kila siku anaishia kutoa pesa yake mfukoni ili afanye production. Unaona mtangazaji?
Ndiyo.
Sasa sisi tumekaa chini tumejadiliana kusema kwamba baada tutakuwa tunafanya movie za AC. Nikiandaa movie ya AC mimi kama executive chief nimeandaa movie ya AC. Kuna wasanii ambao nitawahitaji kwenye movie ile.
Mm.
Ingawa mimi nina wasanii wangu kwenye kampuni yangu, ila nitahitaji wasanii wengine nje. Wale wasanii ambao watakuwa ni wa nje tutakaa nao chini, tufanye nao mkataba kusema kwamba tunafanya movie hii tukitegemea kitu fulani baada ya mauzo.
Mhm. Mm.
Na baada ya mauzo tutawaiteni tena tuwaambie nini kilijiri sokoni. Na kile kilijiri sokoni, panapokuwa kipande cha ndizi, basi hicho kipande cha ndizi ndio tutakachokigawa ili mradi tuone kwamba tumepata angalau ya ya mpunga.
Mm. Mm.
Hivyo ndivyo kabisa nitakavyotafuta mimi kama mimi. Na kama akijikuta msanii anajiona kuwa super sana na anajisikia kwamba yeye nusu ya mpunga haitaki, basi sidili naye, kwa sababu mimi nadili na watu ambao pengine wanataka maendeleo ili kesho wafikie malengo.
Mm.
Yeah.
Kwa sababu utakuta kuna wasanii wengine wanakwambia mimi hamna, mimi hamna. Poa, sidili naye kwa sababu anajua nini anachokitafuta.
Ndiyo.
Ya kwanza mimi nakupongeza sana na nawapongeza sana kwa hayo mawazo, kwa sababu ndio maendeleo yenyewe na vitu vyote ni kutia kwenye mikono ya Mungu, na yeye ndiye muwezo wa kila kitu. Kwa hiyo mwanzo ni mgumu na lazima utapata changamoto za kutosha, lakini weka buti. Na kufuatana na hilo, labda nimesikia kwamba mwenzangu, nilisoma soma kabisa matangazo yenu kwenye Facebook nini kila kitu tunapata vizuri vizuri, tunawafuata kabisa mia kwa mia. Na kuna sehemu ambapo niliona kwamba labda kuna kundi aidha mtu anaweza akajiunga na nyinyi, aidha kuna kundi inaweza ikajiunga na nyinyi, lakini kuna malipo fulani ambayo wanatakiwa kulipa. Sasa unaweza ukafafanua malipo hayo kwa nini?
Ndio. Unajua unasemaje?
Unaweza ukafafanua sasa malipo hayo ni kwa nini?
Malipo ya
Ya, kwa sababu ikiwa mtu anajiandikisha kama vile kujiunga na AC Company, aidha kundi fulani linataka kabisa, linapendelea kujiunga na nyinyi. Sasa kuna pesa fulani ambazo mmeandika kwamba labda wanatakiwa wazichange kwanza kabla hawajaingia moja kwa moja. Sasa unaweza ukawaambia watu labda waweke wazi, wasifikiri labda kuna kitu kingine ambacho kinachezeka nyuma ya pazia. Kuna chochote ambacho unaweza ukaongea kuhusu hilo?
Vizuri sana. Unajua kwamba tumekaa kikampuni zaidi na sisi tutadili na mtu ambaye pengine tunajua haya maelezo ambayo nimekuambia hapa, mtu akija kujiunga na yaani tunamuelewesha nini maana ya AC na tunataka nini.
Yeah. Mhm.
Mtu akikubaliana na sisi ndipo sasa anachukua fomu, anajaza fomu.
Ndiyo.
Mhm.
Ikiwa ni kundi tumetia kiwango fulani cha pesa, kwa sababu tuwe tunajua kwamba sisi AC tunapopata muda kutoa promotion kwenye wasanii wa muziki, wale wale wasanii ambao wamejiunga na sisi kupitia zile fomu ndio watakaofaidi katika promotion zitakazotolewa. Kwa sababu mtu niambie kwamba niende kumpa mtu promotion au msanii yeyote yule ambaye pengine yuko katika tarafa letu, wako kibao, ila tunadili na wale ambao wamejiunga na sisi, ndio tutapata zile watajaza zile fomu.
Mhm. Yeah.
Baada ya kujaza fomu, sisi kama AC tutakuwa tunajua tunadili na kundi ngapi za filamu na tunadili na wasanii wangapi wa muziki.
Mm.
Ndipo tutakuwa tunajua sasa katika hizi makundi inatakiwa mwaka huu au mwezi huu tutumike na kundi mbili au kundi tatu, au mwezi huu tutumike na wasanii watatu waone, kwa sababu tayari tuna orodha yao na tunajua watumikaji wapi, contact zao ni zipi, ili tuweze kuwapata.
Ndiyo. Mhm. Mhm.
Ndio maana tumetia hizo au hiyo sheria kusema kwamba inatakiwa mtu ajaze fomu, na mtu akijaza fomu kupitia pesa yake, sidhani kama atakichukua kile kitu kwa rejareja,
Mm.
Mhm.
bali atachukua ile kwa maana, kwa sababu alitia angalau yake ya kulipia kile ambacho alikijaza. Ndio maana tumefanya hivyo.
Vizuri sana.
Asante sana. Basi tuvumilie kidogo, twende tusikilize kidogo tu matangazo alafu tuendelee tena.
Usikate baba, tuko hewani.
Kipindi cha interview na wasanii kinapeperushwa.
Safi.
Jiunge nasi sasa kwenye www.umojaradio.nl nl nl. Kipindi cha interview na wasanii kinapeperushwa. Jiunge nasi sasa kwenye www.umojaradio.nl nl nl.
Asante sana wapenda wasikilizaji, najua tena mnasikiliza kabisa kile kipindi cha interview na wasanii ndani ya studio ya Emmanuel Clovis pamoja na mwenzangu pale.
Imani Mchimbwa.
Basi tuko naye ndani ya studio Abema nani tena yule Charles eh?
Musa Charles.
Kidogo jina kama inafanana kama marehemu Kanumba hivi sijui.
Yeah.
Hata tuseme ndo Kanumba wa Kongo basi.
Ndo Kanumba kaiga aiza wewe umeiga.
Kanumba wa Kongo.
Kwa nini unapenda kusema hivyo? Kwa sababu nahisi sio wa kwanza kusema hivyo. Kwa nini na wewe umependa kusema hivyo?
Okay.
Vizuri sana.
Asante sana. Sasa mwana wema, tukija kuangalia kidogo, hebu mimi nitaka nigusie kidogo sababu naona Maendeleo yako au plani zenu kweli ni nzuri zaidi sana za IC Company ambazo kweli mnaziweka kabisa kukuzianza, lakini hebu tuangalie vitu vingi zaidi sana. Mnahitaji pia support kwa ngambo ya government, kwa mfano kuangalia kama kwa mfano mnatoa DVD au zisifanywe rekodi vipi. Sasa kwenye ngambo hiyo ya msaada wa serikali ambao kuhakikisha kazi zenu mnaziuza kiuhalali, vipi tutuambia kitu hicho mnakiwekaje hicho?
Ya, hichi kitu kweli tunakiwazia, na baada tu hapa ya kukamilisha mpango mzima wa maandalizi ya AC Company, tunategemea kwenda kuonana na serikali, kwa sababu nilikuwa nimeshaona kitengo kinachosimamia sanaa ya nyumbani.
Ndiyo.
Na nimeongea nacho, wameniambia kwamba nifanye kwanza mikakati yangu ya kuandaa jinsi gani nitaanza kazi. Baadaye inatakiwa niende nichukue karatasi za serikali ili kila DVD ambayo itakuwa natoka itajulikana kwamba nimetoa DVD fulani ambayo siko original, na atakayenaswa na DVD moja ambayo pengine sio original, vyombo vya sheria vitafuata na vitaonyesha kwamba jinsi gani sheria ambayo inahitimu umilikaji wa CD itafanya kazi yake.
Ndiyo.
Hilo kabisa, huu mpango mzima wa serikali kuhusu mpango huo kabisa nadhani upo katika yaani katika utikati kutaka kusema kwamba tunataka tuifikie sasa. Baada tu ya kuzindua hapa, tunakuwa mbele na serikali ili tufanye kazi na serikali, kwa sababu bila serikali sidhani kwamba tunaweza kwenda mbele zaidi.
Vizuri sana bwana Charles. Sasa kuangalia mauzo CD, ikiwa labda Mwenyezi Mungu anawasaidia mnatoa CD aidha DVD tuseme video. Sasa mnafikiria kitu gani kuhusu kuuza? Mtakuwa mnauza kinyemela nyemela, yani moja moja, aidha mmeongea na watu labda tuseme kama vile wale watajiri tuseme ambao labda wanaweza kanunua kwa jumla zote, wanasema kwamba nyinyi mcheze kwa ajili yetu sisi.
Wakuchukua CD nzima.
Alafu sasa wanachukua CD zote, ndio namaanisha.
Alafu wanachukua CD nzima, si ndio namaanisha hivyo?
Sasa mumeshafikiria hicho?
Vizuri sana. Kwa level ya nyumbani hapa, sitokudanganya mtangazaji, hata kama mko mbali, ni kwamba hakuna movie inapotoka studio inapata muuzaji. Hamna hapa nyumbani. Ila AC Company kama unavyojua unavisikia, hiyo ni idea mojawapo nyingine tuko nayo. Sisi wenyewe tunahitaji watu tutengeneze soko ya nyumbani. AC kama AC ina malengo kwanza na ina wazo la kutengeneza soko ya nyumbani ambao sisi wenyewe tutakuwa wasambazaji kwa kwanza. Kisha serikali itakuwa nyuma yetu. Akitokea mdhamini na kusema kwamba mimi nitakuwa nanunua CD zenu, huyo atatokea, kisha sisi kutengeneza soko yetu, kwa sababu tukibaki kutegemea kwamba kutakuta mtu kununua CD za nyumbani hapa, itabaki karne karne na karne, hatutampata kamwe. Ila sisi tuna bajeti ya kutengeneza soko sisi wenyewe.
Yeah.
Tunatengeneza soko kuanzia baada ya location, baada ya editing, baada ya kufanya uzinduzi, tunatengeneza soko sisi wenyewe, tunauza sisi wenyewe, tunazipeleka kama ni Goma, tunazipeleka popote pale unapojisikia sisi wenyewe, ili mradi tuangalie pia soko itatupatia matunda. Baada ya hapo tukipata mtu akisema kwamba CD zenu kidogo zinaanza kukubalika jimboni Kivu, basi mimi nahitaji kuwa nanunua DVD zenu. Akipatikana basi, lakini kwanza hatuna tegemeo la kupata huyo mtu, bali sisi wenyewe tunataka tutengeneze soko kuanzia sasa hivi. Na leo kwanza tulikuwa kidogo tuko beach sehemu fulani na laita wangu, mimi na laita tulikuwa tunajadiliana kuhusu hicho kitu, kuhusu soko, kwa sababu movies hapa nyumbani zinakuwa ziko zinatoka leo, baada ya siku tatu inakuwa hazipo tena. Imagine tutatoa nini? Angalau tutatoka wapi?
Yeah.
Ndio tumejadiliana tena leo na laita, unaona kwamba anataka tuweke vituo kama si hapa tarafa kwetu, tarafa zingine, tuweke vituo, movie inapotoka inakwenda katika vituo vyetu, na huko tunauza sisi wenyewe.
Vizuri sana. Hichi ndio nilikuwa nafikiria, labda kwanza yatakuwa mawazo mazuri zaidi sana, na kumbe kweli kweli mmeshafikiria hicho. Basi naamini kwamba muko kwenye njia nzuri.
Ndio.
Asante sana na kuna watu wengi ambao labda wanasikiliza kwa sasa hivi. Najua tumeshawahi kuongea mambo mengi kuhusu wasikilizaji. Sisi tunaongea na watu ambao kikweli najua watu wanapata ulimwengu mzima. Tuseme kwamba sio DRC Congo tu, jiwaze hata watu wa China wanakupata moja kwa moja hivi. Hebu jiulize kitu kimoja, watu hao wanataka kusikiliza au tuseme wanataka kufuata kupata kazi zenu. Bwana Abema, vipi watazipata hizo kazi zenu ambazo najua kwa sasa mmeshatoa DVD, lakini mpaka sasa vipi hizo DVD ambazo mmeshazitoa au tuseme hizo kanda, wapi wanaweza kuzinunulia?
Vizuri sana. Najua sasa hivi itakuwa ni ngumu mimi kusema kwamba DVD za sasa hivi mtazipata wapi kwa wale ambao pengine wako nje na ambao wako hapa Kongo. Ila nahisi hilo jibu litapata swali nzuri, jibu nzuri wakati litapata jibu nzuri wakati pengine baada ya mwezi huu wa 9 kuanza, na hisi nitakuwa tumeshapanga bajeti ya soko na kujua movie zitakuwa zinafika Uholanzi vipi, zitafika Denmark vipi, na zitafika wapi na zitapatikana wapi, kwa sababu bado naongea na watu ambao wako nje ambao wanategemea kwamba baada ya kwanza kutoa movie zangu, hata nyinyi ambao mko huko msikuwe mnazihangaika wala msikuwe mnaona vile vipande YouTube.
Ndiyo. Ndiyo.
Unapoona trailer YouTube nitakuwa kuipata sasa uipate nyumbani kwenye utulie. Kwa hiyo nadhani baada ya
Ndiyo.
nadhani mwezi wa 9 nadhani tutatoa majibu sahihi kuhusu soko wala wapi mtakuwa napata hizo movie, watu wa nje na ndani ya nchi. Unajua bwana, siwezi kutia movie yote YouTube. Inachukua
Hapana.
Ndiyo.
gharama kubwa na especially movie nzima iweze YouTube. Inatakiwa mwenyewe unazipata trailer, baada ya kupata trailer mnaziangalia mtazipata wapi. Na kama ni kwenye UmojaRadio basi itatangaziwa rasmi kama mtazipata hapo radio.
Basi ndio hivyo hivyo.
Watu
UmojaRadio mikono iko hewani kabisa wazi kwa kazi hiyo. Haina shida, lakini kuhusu hiyo basi kwa AC Company basi okay. Kitu kimoja labda nitauliza ni ngambo ya technique Bwana Abema, najua kama vile kampuni yako ni kweli hata kama sema hujakuwa na muda mrefu, lakini ingawa hata nafasi moja inakuwa nafasi ya internet ambapo watu wanasema kwamba hebu twende kuangalia pembeni na Facebook, unakuwa na mahali ambapo labda watu watakwenda kama ni blogu kama ni nini, wanasema hii ni AC Company, hapa naweza nikauliza swali nikapata jibu. Sasa unajua mambo ya Facebook ni mambo mengine.
Wengine wanachukulia kama vile hivyo hivyo tu, unajua.
Mambo ya blog. Sijui unawazaje kuhusu mambo ya blog. Sisi najua wakati mmoja nimeshawahi kuhangaika mara kwanza tukasema tuangalie huyu jamaa, tuangalie kazi zao wanafanyia wapi, mpaka tuende kwenye Facebook tukasema okay, kwa hiyo hawana nafasi ambao wameweka vitu vyao. Unajua hicho watu wanakihitaji. Sijui okay, labda ni mpango, lakini hebu tuambie kwa ufupi kidogo, wewe unasemaje kuhusu hilo, au hamjaliwazia au linakuja?
mimi nadhani baada ya kwanza AC Company sasa na account yake ya Facebook ambayo utakuwa unapata kila wakati news na nini tunachokiandaa na nini tunachokipanga.
Ndiyo.
Na sasa hivi AC Company ina email yake ambayo ni AC Company Limited Uvira mkwaju gmail.com. Na soon baada ya kukaa sana nahisi kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza kuwa na website yetu ambayo kila siku mtakuwa napata kazi zetu na nitakuwa najua sana.
Okay.
Ila sasa hivi bado mpango wa kuwa na website bado haujawa sawa, ila bado ni ile Gmail ambayo tunaitumia na account yetu ya Facebook.
Ndiyo. Asante sana, najua saa zetu na kweli zinaenda kuyoyoma Bwana Abema, tumeshukuru sana. Labda tukuachie nafasi ya mwisho, na unajua kila wakati tuwachie wasikilizaji nafasi za mwisho za kama wataongea maneno ya kusalimu watu sijui, basi muda ndio huu hapa.
Bila shaka kwanza nizidi kuwasalimu staff nzima ya UmojaRadio, na ipo hai sana na nipatia pongezi
Asante sana.
Zimefika hizo
sana hosti kijana naye nyumbani.
pamoja.
Na pili, siwezi kusahau staff nzima ya AC Company kwa ukarimu wao na nguvu zao ambao wanazidi kunyonyesha kila siku baada ya siku. Nawapatia kweli salamu zangu za dhati na hongera sana nawapatia. Na tatu, labda nisalimie NGG Production na niseme kwamba kazi yao kidogo nimesikia kazi yao na nazidi kuwasapoti hata kama wao nao hawajafikia kusema kwamba kazi zao zitafikaje huku, lakini sisi huku tunazidi kuwasapoti pamoja na Vadi Production, ambayo iko Denmark.
Ndiyo.
Nasema tuko pamoja, mengi yatakuja baadaye na pia kwa ushirikiano mkubwa tu. Panapo nia pana njia
Ndiyo.
Vizuri sana.
na ukubwa sio ndefu.
Asante sana Bwana Abema, najua wanimani tumefikia mwisho.
Nashukuru sana na yani nimeridhika.
Najua kuna wakati mwingine ambao
Ijapokuwa muda unakuja mwezi wa 9, naamini kwamba kila kitu kitakuwa hewani kwa AC Company, alafu labda tunaweza tukamuita tena ili
Na haina shida kabisa, najua wakati mwingine tutakuwa tunakuita kuuliza mambo yameendeleaje, sababu ya maendeleo ya Kongo basi ya nchi zetu za Afrika hapo ndio tunaangalia.
yeah.
Tumeshukuru sana kwa muda wako pia.
Asante sana na soon, nadhani Ijumaa inayokuja nadhani mtapata video ya muziki ambayo tutafanyia promo Jumanne Maji tutafanyia promo msanii wa Kiriba ni Mplende ya Rozizi, tutafanyia promo ya muziki wake moja ambao tutaishuti Jumanne.
Ndio.
Baada ya kuishuti ndio itakuwa video ya kwanza ambayo tutaitangaza kama AC kusaidia msanii kwa kuanza kwanza. So nadhani Ijumaa ijayo tutaisikia kwenye YouTube mtaipata.
Haya, basi hiyo inakaribishwa na ngojea kwa hamu kubwa.
Tunaingojea.
Asante sana. Kwa hiyo tunakutakia tena kazi njema na mafanikio mema na mipango mizuri kabisa. Mungu azidi kuwabariki.
Na usiku mwema tena.
Asante sana, asante sana.
Kipindi cha interview na wasanii kinapeperushwa.
Nashukuru zaidi.
Jiunge nasi sasa kwenye www.umojaradio.nl nl nl. Kipindi cha interview na wasanii kinapeperushwa. Jiunge nasi sasa kwenye www.umojaradio.nl nl nl.
www.umojaradio.
Michezo.